Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Viongozi wa maveterani wa mkoa wa Mtwara wamealika timu za maveterani wenzao kutoka baadhi ya wilaya za mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi katika uzinduzi wa uwanja huu, kama anavyoeleza Mohamed Abdallah maarufu Mudy Ray.
Kwanza tulianza kuchimbua uwanja na kuweka katika mazingira rafiki. Pia tumechimba kisima cha maji, tumedrill maji ambayo thamani yake ilifika kama milioni 4,500,000 kwenye kuchimbua maji. Tumepandisha tenki, tumevuta umeme 3 phase, then tukaboresha uwanja na kuweka nyasi za kisasa ambazo tuliagiza South Africa. Baadhi zimetosha na zingine bado tunaendelea kuweka vizuri. Kwa mpaka sasa tumetumia si zaidi ya milioni 46 katika jumuiko letu la wanabonanza Veteran Mtwara, gharama ambayo tunaendelea kuifanya, na phase ya kwanza ilikuwa kuandaa uwanja na hili tumefanikiwa.
Umuhimu wa uwanja huu kwetu sisi ni mkubwa sana, ikiwa ni pamoja na timu mbalimbali zinatoka mikoa ya jirani, wilaya za jirani wanakuja kutumia hivi viwanja, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuimarisha afya na urafiki miongoni mwa Mtwara pamoja na mikoa jirani.
Baadhi ya wanamichezo waliohudhuria uzinduzi huo wakaeleza uwanja huo utakavyoongeza mwamko wa ufanyaji mazoezi.
Kwanza kwa umri wangu mimi nanijenga vizuri sana. Mimi nina umri wa miaka 75 sasa hivi. Na ukinitazama bado mimi nina uwezo mzuri wa kiafya kutokana na kwamba na mazoezi ndio yanayonisaidia zaidi. Kwa hiyo ningeshauri hata wale wenzetu waliokuwepo nje ya hii Bonanza, tunaomba wajiunge na Bonanza kwa sababu michezo ni afya kwa kila mwanadamu anayefanya michezo.
Sisi kama wachezaji tumekuwa na changamoto ya viwanja. Viwanja vingi ni vibovu au unakuta viwanja vingi vinatumiwa na watu ambao tayari ni wa timu husika wa kiwanja. Kwa hiyo viwanja kama hivi ambavyo vinakuwa havina mamlaka au kupata vibali vingi ili muweze kuvitumia vitatusaidia sana katika michezo yetu.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.